Mume wangu, naomba nisamehe mimi. Hapana, mume wangu.
Mtu gani uelewi wewe?
Hapana baba.
Eh?
Hapana baba yangu. Yule sio mume wangu mimi.
Nyamaza kaba wewe. Nimekuona mnashikana mikono. Mbona mimi sikusaliti? Eh? Unataka kuja kuniua na magonjwa?
Baba na baba.
Ah, wewe unajifanya msumari uendi bila nyundo. Eh? Shenzi wewe.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza. Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika.
Upendo. Upendo.
Maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia. Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi. Mwezio niliyakalili mapenzi.
Kwa hiyo ulikuwa unaniektia? Eh? Wewe unaniektia?
Hapana mume wangu.
Unaniektia? Eh?
Hapana.
Wewe unaniektia wewe. Ulikuwa unaniektia?
Hapana.
Shenzi wewe. Eh? Unani
Ah, ah.
Yaani unafikiri kwamba wateja wangapi wamekuja hapo wamekosa huduma? Eh? Unajua kiasi gani kwamba tumekosa hela kwa ajili ya upuzi wako? Unazurura baba, si ndio? Eh? Unaacha ofisi yenyewe wazi. Nimechoka kuongea kwa maneno. Sasa leo ni vitendo mkubwa. Nilikwambiaje? Eh? Shule nimekupeleka umeferi. Basi mdogo wangu hapa basi tufanye biashara, biashara hapa. Fanya biashara. Napo pia baba unazurura. Eh? Baba umebaree baba, si ndio? Eh? Mdogo wangu umebaree. Yaani baree yako unataka umalize pia na mtaji wangu, si ndio? Eh? Baba umekuwa. Sasa tuna sasa hivi kwa vitendo, sio maneno. Kwa sababu nyanyuka. Nakwambiaje? Eh? Nilikwambiaje? Hmm? Nasema hivi, leo usirudi hapa mpuzi mkubwa wewe. Yaani unaacha biashara yenyewe. Usirudi hii biashara kwanza haikuhusu. Kenge mmoja hivi. Anaacha biashara. Kazi kuzurura tu kenge wewe. Ole wako nikuone.
Mganga Mayombo, ninaomba unisaidie kwa kweli, maana huyu demu anaonekana na madharau sana. Ninampenda, nishajaribu kuelezea hisia zangu kwa kadiri ninavyoweza, lakini sijafanikisha. Majina yake nitakutumia tu, nakutumia sasa hivi majina. Sawa, usijali.
Ah, ah, ah.
Ulikuwa unaongea na nani? Nakuuliza wewe Laban, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na nani?
Namba ya simu.
Ah.
Naomba hiyo simu.
Bunga, ina maana uniamini mpaka nikupatie simu yangu, lakini si nimekuambia nilikuwa naongea na mtu hapa.
Naomba hiyo simu mimi.
Acha basi.
Naomba hii simu.
Sasa wewe uniamini vipi sasa?
Na hata simu yenyewe ilivunjika. Malaya tu.
Lakini Bunga, yote umesababisha wewe haya.
Kwa nini unajidhalilisha kiasi hicho? Hivi unafikiri wapita njia watakuonea huruma? Watakuonea macho tu na sio kukuonea huruma. Nikubali niweze kufuta machozi.
Huruma yako haiwezi kunitoa kwenye msimamo wangu. Matendo yako ya huruma hayawezi kunifanya nikupende. Yaani ni kama unatonga pilipili kwenye kinu tu. Hawaambuli chochote zaidi ya kikohozi. Feti, hautambulia chochote kwa mimi.
Mimi ninachoamini kuwa mgaagaa na upwa hali wali mkavu.
Lakini sio kwako wewe Feti. Wewe utakula wali mkavu kila siku, hata kama ukiwa na gagaa na upo kiasi gani. Sikupendi Feti, achana na mimi.
Naomba unikubalie niweze kutoa kwenye hicho kikombe cha majonzi. Hivi utaendelea kumsujudia kakako mpaka lini? Umekuwa sasa, inatakiwa uanze maisha yako.
Mbogo mimi ni kaka yangu, na siwezi kuondoka kwake mpaka atakaponiondoa yeye mwenyewe. Na wewe ni mpita njia tu, hauwezi kunitoa kwenye reli.
Mkane, unataka kuniambia kuwa mshipa wa ufahamu haukuchezi kabisa kuhusu mimi? Ina maana unipendi?
Mimi nakuona kama kinyago tu na wala sio mwanamke. Pole sana Feti, ila naamini yupo mwanaume ambaye anakuona wewe ni mwanamke. Niache na maisha yangu, fata yako. Naomba uondoke hapa Feti, ondoka.
Limenikuta gharika, maumivu makali naumia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili mapenzi. Ah, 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 ah.
Wembwa, unalia nini?
Ah, ah, ah.
Au nimekuonea?
Ah,
Umemkumbuka mzamkaa?
ah.
Wewe sina kuuliza.
Nisamehe mume wangu, sili tena, sili tena, ila ukitaka kunipiga nipige tu, kwa sababu wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu.
Hata sikia, mimi natoka, nikirudi nikute chakula.
Sawa mume wangu, utakuta biriani la ngamia hata kama hujaacha kitu ndani.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali naumia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi. Mwenzio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza nipige ramli. Oma. Okay. Nimeshajua matatizo yako, naitwa professional.
Ah, fundi acha masiala bana. Na maana tayari ushajua shida yangu wakati sijakuelezea. Haya, shida yangu ni nini?
Ete. Mimi naitwa professional doctor for electronic. Okay? Okay. Tayari kwisha. Display is dead. Sasa hii display is dead. Ya tupate kamnyweso kidogo. Okay? Asante. Hii kioo kimekufa vi. Sasa ili kiweze kupona, sate 30,000, 20,000 ya kioo, mi napata ramli 10,000.
Sawa fundi, haina shida. Labda nije lini kuchukua sasa?
Asante. Njoo, njoo, takwambia kamilisha ufundi, nipe namba yako ya simu.
Labda nikuachie namba ya mwanamke wangu. Si unajua tena simu yangu ndio hiyo ishaharibika.
Sasa hapo let kusha bwana. Unajua mimi dokta hivi tumia vina shida au njoo jioni.
Ah, jioni eh?
Kwish, njoo jioni.
Basi sawa, hamna shaka.
Advance, ete advance.
Ah, kwa sasa hivi sina hela, si unajua tena mimi namtegemea yule demu. Yule demu ndo kila kitu kwangu, yani kwa hapo umeniambia bei, lazima niende tu kupiga vibomu huku nipate hiyo hela ya kulipa.
Acha kuishi kifala wewe. Kazi nataka motisha. Toa motisha mambo sawa. Anyway, I am professional doctor of electronic.
Basi sawa, mi jioni nitahakikisha nafika mapema. Ila angalia sasa usinywe pombe nyingi ukalewa ukashindwa kufanya kazi.
Sawa.
Mbona uko hapa vipi? Kwema?
Mimi sina shida na wewe. Nina shida naye muuza mkaa yuko wapi na mazungumzo naye ya muhimu.
Kazingua. Katoka hapo, wewe niambie una shida gani naye?
Ningekuwa na kuhusu wewe ningekwambia. Haya mazungumzo ya kuhusu wewe ni yeye. Kwa hiyo nilikuwa nataka nione naye mwenyewe.
Mbona sikuelewi Bunga, eh? Umesema una bifu naye, eh? Basi niambie bifu gani uliokuwa naye, basi niambie mimi. Kwani shida iko wapi ukiniambia?
Wewe umeshinda kumfukuza hapa. Unajikuta baba huruma sana eh? Subiri sasa nikuonyeshe matumizi sahihi ya roho mbaya. Sio unanielewa? Nataka nimfukuze, nataka nimuondoe hapa, sitaki kumuona.
Sasa sikia, nimepishana naye kidogo tu, bila shaka atakuwa ameenda nyumbani. Na hana pa kwenda zaidi ya nyumbani tu. Kwa hilo swala lingine haina shida. Na kuachia wewe mamlaka yote kwa sababu nakupenda sana Bunga.
Unaweza kunipeleka?
Bye, sasa mpaka nitafute mtu nimwachie hapo ofisi. Unajua tena ofisi iko wazi na dogo na pia ameshazingua kama hivyo. Eh? Hapo ofisi kiacha hivi inakuwa pia changamoto nyingine, nitakuja tena kupata hasara mara mbili. Kwa hiyo sasa ngoja nitafute mtu wa kukaa hapa nikupeleke nyumbani. Eh? Sasa wewe ndio mwenye mamlaka yote. Eh? Yaani wewe mi kwako sipingi. Chochote chochote utakachokisema mimi nafuata. Nakupenda sana Bunga bwana wewe. Kuna mwanamke zaidi yako wewe? Ngoja Bunga nimpigie huyo. Eh, halo.
Unajua wewe ndo faraja yangu. Huko nitokako kuna mambo yamenivuruga sana. So nahitaji faraja yako.
Alexi, hata mimi sipo sawa kabisa. Nimechanganyikiwa sana. Sihitaji kuongea na mtu yoyote ule. Naomba unipishe niondoke.
We Feti ukoje? Mbona huna huruma? Mbona pesa zangu unakula lakini mambo yangu zingatii?
Kwa hiyo unanipa pesa zako ili uweze kunisimanga? Kwa pesa gani hasa ulizonazo? Sikiza nikwambie, sitaki tena pesa zako na uachane na mimi.
Feti, tusifikie huko mbali. Haikuwa kusudio langu mimi kusema hilo neno. Limeniponyoka tu kwa bahati mbaya. Naomba nisamehe.
Kama hutaki shari na mimi, pisha kwenye seti yangu. Sitaki shari na wewe.
Naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia? Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi. Mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili.
Mbona sikuoni vizuri? Itakuwa mtandao inasumbua, nipigie kawaida. Usijali baby, usijali mwarabu wangu. Nimeridhika sana kuona sura yako tu. Nakupenda sana Medichande wangu. We. Oya, hey, watanikoma sana. Kisha naku.
Kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza,